Secretaries ni wengi kutoka Mlima Kenya kuliko kabila ingine yoyote ile. Ndiyo maana Rais William Ruto akahakikisha kwamba the CEOs, chairman of parastatals, the board of directors, wale wengi zaidi kutoka kwa serikali yake ni wale ambao wametoka Mlima Kenya. Lakini mtu mmoja akishindwa kufanya kazi yake, akiwa na mashinda yake, kichwa yake ikiharibika, kusije kukasemekana ati ya kwamba jamii ati ya Wakikuyu ndio ina hiyo shinda. Shinda ni ya mtu mmoja ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, ambao kichwa yake sio sawa. Anapaswa apimwe kichwa na madaktari, aangaliwe. Rais William Ruto akahakikisha ya kwamba naibu wa rais 2022 alikuwa kutoka Mlima Kenya, akakuwa mtu wa tabia mbaya, akakuwa mtu kichwa mbaya, akafukuzwa na wabunge, akashindwa kufanya kazi vizuri na wabunge, akaambiwa aende nyumbani. Rais akasema vile vile hiyo kiti ni ya Mlima Kenya, akairudisha kwa mtu mwingine wa Mlima Kenya anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Sasa niambieni jameni, makosa ya William Ruto ni kujenga mabarabara? Makosa ya William Ruto ni kuleta maneno ya masoko? Makosa ya William Ruto ni kuajiri watu wengi zaidi kutoka Mlima Kenya? Makosa ya William Ruto ni kuhakikisha naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki anatoka Mlima Kenya? Hiyo ndio ile makosa you want to punish President William Ruto na kusema ati one term. Tunasema shaitani afanye nini? Shaitani afanye nini? Wale wote ambao wako na hiyo tabia, kichwa yao haiko sawa sawa, na ndio maana wako nyumbani. Ndio maana wanakaa wapi? Nyumbani. Ndio maana wanakaa wapi? Nyumbani. Na sisi tunasema waendelee kukaa wapi? Waendelee kukaa wapi? Kwa hivyo Rigathi Gachagua home, Rigathi Gachagua home, Rigathi Gachagua, Matiang'i home, Matiang'i home, Kalonzo home, Kalonzo, Wamalwa home, Wamalwa home, Sifuna home, Sifuna home, Martha Karua home, Martha Karua home, wote home, wote Purugujarapa home. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Jameni, tunasema William Ruto ni two term, si two term? William Ruto ni two term, si two term? Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Na mimi nasema vile vile, wale ambao wako na fitina, wale ambao wanaleta fitina ya Profesa Kithure Kindiki, nataka niwaambie nikiwa kona hii ya Njoro ya kwamba kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki and nobody can tunya us. Kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki na hakuna mtu anaweza tunyang'anya hiyo kiti. Kwa hivyo wale ambao wanamezea mate, tunawaambiwa akitaka kuchukua kiti ya Prime Cabinet Secretary, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa National Assembly, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa Senate, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Leader of Majority, chukua. Mkitaka kuchukua ile mnataka, chukua. Lakini kiti ya Rais wa Jamhuri wa Kenya ni ya Mheshimiwa William Ruto. Kiti ya naibu rais wa Kenya ni ya Profesa Kithure Kindiki. Na hatutaki muendelee kutukera na hiyo maneno. Tumesema mkome, tumesema mtukome, muwache kutukera na maneno ya kusema mkiamuka asubuhi kiti ya naibu ya rais, mchana kiti ya naibu ya rais, jioni kiti ya naibu ya rais. Kiti ya naibu ya rais haiko wazi, imekaliwa sawasawa na muungwana ambaye amesoma sawasawa, anaitwa Profesa Kithure Kindiki, ambaye amesaidia rais wa Jamhuri ya Kenya kudhibiti serikali ya Kenya vizuri, amesaidia rais wa Kenya kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya sawa sawa, ambaye ni muungwana, ambaye ako na maono ya hii taifa letu la Kenya, ambaye alisaidia Uhuru Kenyatta na William Ruto kuwatoa huko Hague akiwa wakili mkuu pale Hague.
Ambaye amekuwa seneta miaka 10, ambaye amekuwa deputy speaker wa Senate miaka 5, na ambaye amekuwa leader of majority pale bungeni ya Senate miaka 5. A man with full experience, wealth of experience, ambaye anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo nyinyi ambao mnasema ODM, mkome Profesa Kithure Kindiki. Na kama ni maneno ya ODM, tunaweza kuingia hiyo ODM na tukue members of ODM. Tunaweza ingia. Kwani kuingia chama ni kusema nini? Kwa hivyo mtukome, wewe Junet utukome, wewe Simba Arati utukome, wewe Oparanya utukome, na wewe Mungu wewe sijui anaitwa nani utukome. Wacha hii maneno ya kukoroga Profesa Kithure Kindiki. Si ndio hiyo jamani? Kindiki aendelee asiendelee? William Ruto aendelee asiendelee? William Ruto aendelee asiendelee? Watu wa fitina wakae nyumbani wasikae? Watu ya fitina wakae nyumbani wasikae? Sisi tumesema namna hii. Jamii ya Wakikuyu, kama sio fitina, wakati watoto wenu wengi wako katika cabinet ya William Ruto, PSS wengi wako cabinet, wako kwa serikali ya William Ruto, directors wenu wengi wako serikali ya William Ruto, CEOs wengi wako katika serikali ya William Ruto. Kama sio utapeli, tulishikilia mtu anaitwa Uhuru Kenyatta miaka 10, na mkaahidi mtashikilia William Ruto miaka 10. Kama mnataka kuwa wakora, mtuambie sasa hivi na mtuambie mchana peupe. Lakini mkitaka kuwa wakora, sisi wa Meru, sisi wa Tharaka Nithi, sisi wa... Mimi nataka nirudie jameni, na nataka niseme kwa sauti ili watu wa fitina watusikie. Jamii ya Wakikuyu jameni, tunawapenda. Tumewashika mkono wakati ya Jomo Kenyatta, tumewashika mkono wakati ya Mwai Kibaki, tumewashika mkono wakati ya Uhuru Kenyatta. Na wakati ya Uhuru Kenyatta tulisema miaka 10 ya Uhuru Kenyatta na miaka 10 ya William Samoei Ruto. Tukapata mtapeli mmoja akashindwa kufanya kazi yake, akafukuzwa kazi na wabunge. Rais William Ruto akachukua naibu wa rais kutoka kwa Mlima Kenya ili miaka yake 10 iendelee, ili ambao tunasema ati jamii ya Mlima Kenya ni kitu moja. Sasa mumeshikana, munasema munataka kutoka kwa serikali. Mumeshikana ati munasema huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua ati ndiyo kiongozi wenu. Mimi nataka kujua Rigathi Gachagua alifanywa kiongozi wa Wakikuyu na jamii ya Mlima Kenya wapi na lini? Swali ya kwanza. Swali ya pili, nataka kujua kama Rigathi Gachagua ndiye mtu ya Mlima Kenya zaidi kuliko Profesa Kithure Kindiki. Hakuna mtoto wa tumbo na mtoto wa mgongo, wote ni watoto. Tunataka kujua, na nataka kuuliza hii swali kwa jamii ya Wakikuyu. Niwaulize jameni, na nawauliza hata kama niko karibu kutoa machozi. Kama Profesa Kithure Kindiki ni mtoto ya mgongo na Rigathi Gachagua yeye ndiyo mtoto ya tumbo, wote ni vijana ya Mlima Kenya, na moja ni mtukutu, huyo mwingine anajua kufanya kazi, mnyenyekevu, anatia bidii kwa masomo, anatia bidii kwa kufanya kazi na anaheshimu wakubwa yake. Huyo mwingine ni mtukutu, huyo mwingine ni mkora, huyo mwingine ni mwizi ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Na ndiyo maana aliiba mali ya ndugu yake, akanyang'anya mali ya mjane wa ndugu yake. Ilikuwa pale bunge tukaangalia, mtu ya aina hiyo hapaswi kuongoza jamii yoyote ile. Mimi nataka niulize jameni, kama Wazee wa kiama hawatatokea mchana peupe wakatae na wakanushe yale ambao huyo mtu mtukutu anasema kila siku. Basi sisi kama jamii ya Wameru, sisi kama jamii ya Watharaka-Nithi, ya Waembu, ya Wamwea, ya Wagichugu, ya Waisiolo, tutashikana, wazee watokee, tuweke taraka, tuseme kutoka leo tumekuwa sisi kama jamii ya Mlima Kenya Mashariki, na tutaiunga mkono Profesa Kithure Kindiki wakiwa na Rais William Ruto kuendelea mbele, watengeneze na waunganishe Kenya na jamii ile zile zingine. Na kama nyinyi mnataka kukaa kwa opposition mkiongozwa na huyo Rigathi Gachagua, mukae kwa opposition, hata mkitaka kukaa miaka 200 mukae. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lakini mimi najua jameni, jamii ya Wakikuyu ni jamii inataka kukaa kwa serikali. Najua jamii ya Wakikuyu imeonja utamu ya serikali miaka nenda miaka rudi. Mtu mmoja atawapotezea jamii ya Wakikuyu kukaa nje ya serikali. Huyo mtu ya Wamunyoro huyo, tutahakikisha ya kwamba tunakanyanga yeye shingo, atapata mahali ya kupumua. Tutakanyanga yeye shingo mpaka atapata mahali ya kupumua. Tuhakikishe ya kwamba atapoteza wananchi wa Mlima Kenya, hatapoteza wananchi wa Wakikuyu ati waende kona ingine. Aende nyumbani asiende? Akae nyumbani asikae? Rigathi Gachagua home, Wamunyoro home, Gachagua home, Wamunyoro home, Matiang'i home, Matiang'i home, Kalonzo home, Kalonzo home, Martha Karua home, Martha Karua home, Matiang'i home, Martha Karua, Sifuna home, Sifuna home, Wamalwa home, wote home, wakwende kabisa pogara. Hey, si ndio hiyo jamani? Kwa hivyo mimi nasema ni asanti. Yale ambayo imetuleta hapa ni kuhakikisha huyu msichana anasoma na anaenda shule. Si ndio hiyo jamani? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Hebu nione two term ya Mheshimiwa William Ruto. Two term, two term, two term, two term. Wapi two term ya Mheshimiwa Ruto? Nione tena, nione, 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 nione. Asante sana. Mimi nimeelezewa na nimeona nimepatiwa barua kubwa ya kujenga kanisa, nitapanga hiyo. Lakini kwa sasa mimi nataka pesa ikuje sasa. Pesa ikuje kwa wingi. Juu sasa mimi niko na dakika ingine 15. Pesa ikuje kwa wingi.